How are you, Doc?
Eh?
How are you?
I'm very fine.
Okay, I came here. I want to confirm my son has some fungal diseases on the head.
Huh?
My son has a fungal diseases on the head, so I need some medication.
Yes. Are you from Europe?
No. I'm just from Nyanza.
Bwana, acha kunipima akili bwana. Sasa wewe Mjaluo hapa wa Nyanza unakuja hapa na kisugu kubwa ya nini bwana?
No, you don't have to talk like that.
Acha bwana.
Okay, sawa. Kama if at all huelewi English, naweza nikakuongelesha na Kiswahili.
Yeah. Wewe unajua Kiswahili hapo unakuja hapa na base. Eh, but uko na sauti poa. Wewe ni msanii? Eh?
Mtoto wangu ako na shida za fungal kwa kichwa.
Ya, si ndugu yangu, si lazima tuanze polepole jamani, at least unanisalimia, tunajuana kwanza ndio tunaendelea na kazi jamani.
Sawa.
Ai jamani, wewe umekasirika, wewe ni Mjaluo wapi?
Sijakasirika mbele. Unajua manze, Nairobi time.
Oh, time. Wewe ni Mjaluo wapi?
Nishakwambia natoka Nyanza.
Eh, sinajua Nyanza na wapi ndugu yangu. Homa Bay, Nyakach.
Sawa, Homa Bay.
Ah! Ndio maana ulikuwa unaepa Kiswahili.
Sawa.
Eh?
Naweza pata dawa ya mashilingi.
Kiswahili yenu inakuanga terrible. I know, but we thank God. Oh, so umesema unataka kufungua bank account ama?
No.
Yes.
Mtoto wangu ako na mashilingi kwa kichwa.
Ah?
Mtoto wangu ako na mashilingi kwa kichwa.
Yes. Ai, wewe ni millionaire. Uko na millionaire kwa nyumba na unateta. As in, what is happening with him?
Naweza ona daktari nipate dawa ya kutibu hizo vitu jengine kwangu hazikai poa.
Unaitwa nani?
Naitwa Bob.
Ah?
Bob.
Bo. Na mtoto ako na mashilingi.
Yeah, naitwa Bob.
Shake my hand. Hiyo nyumba sijui ni matajiri.
My friend.
As in, si lazima tu as in.
Inaanza kukaa funny.
As in pole pole sana. As in, so umesema jina ni Bob.
Bob. Yeah.
Unatoka ile gani?
Natoka tu hapa Kayole.
Unaishi Kayole?
Yeah.
Ah. Na shilingi zinafanya nini Kayole? Ah, that's no problem. So Bob, uko na miaka ngapi?
Mimi.
Yes.
Ni mtoto wangu ako na mashilingi, si mimi.
Boss. Unajua sasa huwezi nifundisha kazi yangu hapa.
Sawa, I'm 32 years old, man.
I have to take every details. 32 years.
Yeah, I'm 32.
Na mbona nywele zina za ndevu zinataka?
Bro, this is style, manze. Kwani wewe unakaa wapi?
Ha? 30, 32 years. Okay, mtoto ako na how old?
Mtoto ako 5 years.
5 years.
Yeah. Hizo mashilingi naturally ni zinibambi jini.
So,
Mimi mtu anafaa kaa msi ako na nywele poa.
ha?
Mtoto ako 5 years.
Okay, so umesema shilingi ziko ngapi kwa kichwa? Hujazihesabu zimefika thao?
Wewe ni daktari ama wewe ni receptionist?
Ha?
Okay, shilingi kutoka ngapi ndio mnatibu bana? Jini kwanza
Sasa si lazima nijue ni shilingi ngapi ako nayo kwa kichwa. Zimefika thao?
I'm sorry kukwambia hii, wewe ni mse mjanja, wewe ni mse wa Kanairo. Hii kuitika itika manze na saka. Unaona, tufanye shughuli na hii.
Ndugu yangu, sasa kama sijakusikia nitafanya namna gani?
Ni vizuri kuuliza, but unauliza sana manze.
Ha?
Okay, andika hapo mtoto ako 5 years na kuna mashilingi na unipatie route niende nione daktari.
Ngapi? Bro, si lazima nijue shilingi ni ngapi kwa kichwa.
Sina time ya kuzihesabu. Nitaenda kuhesabu tukishaenda kwa daktari.
Kwa sababu kuna pesa kwa nyumba niwezi hesabu.
My friend.
Sasa zimeanza lini?
It's 1 year ago.
Ha?
1 year ago.
Hakuna any months. Ni one year.
1 year ago.
Okay. Mama yake hayupo.
Mamake yako.
Anaitwa nani?
Sawa, andika Jen.
Ha? Bro, si lazima niulize.
Andika Jen basi.
Je, ni kabila gani?
Kabila gani ndo zinapata mashilingi?
Siwezi jua ndugu yangu.
Sasa uandike tu mtoto ako na mashilingi bana. We are spending a lot of time here, man.
Bro, we are spending a lot of time, but I also have to help you.
Bro, people have business outside here.
Sasa kama hujaniambia mtu. So mimi ndio niko jobless, ndio?
Sasa you are not taking your job serious, man.
Ha?
Alafu sikukuja hapa kubishana na wewe. Sitaki kufundisha kazi yako.
Bro, hata mimi siko hapa kubishana na wewe. Unajua I don't like this kind of argument.
Sawa, direct me to the doctor. Direct me kwa doc. Mi nasikia niko pissed off, man. Juu unauliza maswali zingine unnecessary. Sasa tribe ya mama na mashilingi kwa mtoto, how does they relate?
Bro, mnaishi apartment ama kwa mabati?
Ah, Wherever, wewe andika venye unataka.
Ha?
Andika venye unataka manze.
So tutasaidiana aje bro? Kama hutaki kuniambia bwana, niambie niachane na hizi mambo.
The only thing yenye tunaweza saidiana ni unidirect kwa daktari.
Sina kudirect, unaishi kwa mabati ama kwa apartment?
Tulikuwa tunaishi kwa mabati, sasa tuko kwa apartment.
Ha? Bro, si usiniambie tu nielewe. Asina apartment ama mabati?
I think you are a comedian.
I've never done comedy.
If you have never done, you should try that.
So umesema mabati kitambo, sasa hivi mko kwa apartment.
Yeah.
Mnaishi how many floor? Which floor? Second floor ama third floor?
Nataka kuja kututembelea mtu. Wewe bana, andika vitu necessary manze.
Okay, unaweza ona daktari hapo mbele. Na upunguze kiburi.
Na venye nakuona ni kama hujaraisiwa Nairobi. Hizi maswali mingi utafanya upigwe siku moja manze. Acha ujinga.
Ha?
Doc ako room gani?
Hapo hiyo namba 3 hapo.
Wachawi akishika hicho.
Akili ni nywele na usha paint zako yeye. Utafikiria. Nataka kutibu mashilingi na huna pesa. Patane na daktari.
Doc, before hata I speak anything manze, me I can't recommend your receptionist. Huo msee yani ako na tu habit twingine tuna suck msee mbaya. Alafu anauliza very irrelevant questions. Sasa mimi nakuja hapa msee anaanza kuniuliza kama naishi kwa apartment ama naishi kwa mabati. Who cares about that, about medication? I am just here kidogo mi mtoto wangu atibiwe mashilingi and I need just some medicine tuone venye huyo mtoto atasaidiwa. I'm not here to know whether naishi wapi, sijui wife wangu ni wa tribe gani. You should talk to that guy. Hiyo kitu ina suck the most.
Nita muongelesha. So Bob, Jwar Bob, Na mtoto ako na mashilingi.
Yeah.
Uko na bank account. Juu hizi mashilingi jameni. Nani? Soja! Soja! Hebu niitie watu wa Fago. Juu.
Najua what I can say. I think this is conmanship. Sioni venye hospitali moja inaweza kuwa na msee mmoja ni stammerer to the most na mwingine anauliza swali zingine zina suck to the best. Are you guys gonna give me medicine or I should walk out of this place?
So patient anapenda sak. Patient. So kitu yenye utafanya nienda uniweke hapa stule, alafu ukuja nayo.
Just
Si ndio tutest, ndio tujue hizo mashilingi tutazitibu aje.
I think you never understand. Ni mtoto wangu ako na mashilingi, si mimi.
Si mtoto wako ni kama wewe. Ni damu moja. Kwani sio mtoto wako?
So mi ndo nitoe stool upime mashilingi za mtoto.
Nikikutibu, nimetibu mtoto. Unaweza pata ni wewe ndio ulifanya mtoto ako na
Okay, just hold on, hold on, hold on.
mashilingi.
I think the best thing I can do is to thank you guys for wasting my time. Jilis, I don't see venye hizi vitu zina relate. Thank you for your time. Let's see you next time.
Ona,
So,
we, bo, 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 mkonimo.
mtu mtoto ako na mashilingi, yeye anakuambia we nitoe stool.